Ya malezi na makuzi kwamba ni masuala ambayo tunatakiwa tuyaanzie miaka 0 mpaka 8. Matatizo mengi tunayoyapata kwenye jamii, kisaikolojia, vurugu zote, pia tuna mchango sisi kama wazazi. Tumeitikiaje masuala ya malezi na makuzi? Changamoto zinapokuja kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, hivi sisi tunazibebaje? Kwa nini tunapigana? Kwa nini tunauana? Kwa nini tunatiana ulemavu? Kwa nini tunatelekeza watoto? Kuna asilimia za huku chini, tulimtengenezaje yule mtu aweze kutafsiri mambo ya huku duniani, ayachakate kwa utulivu, ayatoe katika tafsiri iliyo njema. Katika miaka 0 mpaka 8 tunazingatia afya bora. Sasa wewe hujampeleka chanjo, ugonjwa ukampiga hapo, wakati uumbaji wa hii mifumo unaendelea, lazima itakuwa dhaifu. Haya, lakini hapa lishe toshelevu, wewe umemnyima lishe toshelevu. Sasa yale madini ya kwenda kutengeneza ujenzi wa hiyo mifumo niliyoisema kibiolojia, anatoa wapi huyu? Hata akienda darasani atafundishwa kidogo, amelala usingizi, hataki kufikirisha ubongo, anaumia. Kwa hiyo pia lazima kumbe tuanze na mahusiano, mahusiano ya watu wanaojiandaa kuleta mtoto duniani ndio package yenyewe ya malezi na makuzi. Hisia za yule aliyebeba mtoto tumboni ziko vipi? Zina athari gani kwa yule mtoto? Kipindi hiki cha miaka 0 mpaka 8 ni kipindi muhimu na tete kuliko kipindi chochote cha maisha ya binadamu, kwani ukubwa au saizi ya ubongo hukua na kufikia 90% katika kipindi hicho. Kama ni nyumba imeshakwisha, huku ukubwani, huku kwenye miaka 9, 10 kuendelea ni finishing tu. Takwimu za hali ya kidemografia na afya mwaka 2022 zilibainisha kuwa 47% ya watoto wa miezi 24 hadi 59 nchini Tanzania wako kwenye mwelekeo sahihi wa ukuaji timilifu, lakini 53% hawakuwa kwenye mwelekeo sahihi wa kufikia ukuaji sahihi uliotimilika.
Misamiati mingi ya kitaalamu huwa inatumika kwenye ajenda ya MAM: uchangamshi wa awali, malezi yenye mwitikio, sijui miunganiko, neurons zile za ubongo. Kwenye sensa ya mwaka juzi, zaidi ya robo moja ya Watanzania wote wana umri wa MAM miaka 0 hadi miaka 8, sawa na idadi ya Watanzania milioni 16. Miongoni mwao milioni 10 na kitu ndio wenye umri chini ya miaka 5. Hebu pata picha, hawa Watanzania wote, watoto wetu wote wakikua kwa utimilifu wao. Taifa la kesho litasheheni rasilimali watu wenye tija, wataalamu wa kila aina, wabunifu, wajasiriamali wenye utundu wa kuchochea uchumi wetu. Hii ndiyo njozi ya maendeleo yetu. Ile tui la mama, maziwa ya kwanza kabisa na unyonyeshaji maziwa miezi ile 6 na zaidi ya hapo kama inawezekana. Kumpeleka mtoto kwenye kituo cha afya apate chanjo yake, kumwandikisha kwenye darasa la elimu ya awali. Je, inahitaji budget? Haya ni masuala ya msingi sana kwenye malezi ambayo yanachangia kwa watoto wetu kukua kwa utimilifu wao.
Kwa wale Wakristo, ukisoma Mithali 11:3 inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini ukisoma katika Zaburi anajaribu kuuliza pia kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa maana kwamba misingi ya maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla ni malezi ambayo tunayatoa kwa watoto wetu na jinsi ambavyo tunawekeza kwa watoto wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga uelewa na jamii ikaelewa umuhimu wa malezi, huduma sahihi za malezi kwa watoto ili kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa vizuri kufikia ukuaji timilifu. Takwimu za TDHS zinatuonyesha kwamba jamii ya vijijini bado iko nyuma sana. Watoto wanaoishi vijijini wako nje ya mwelekeo ukilinganisha na wanaoishi mjini, kwa maana kwamba watoto wanaoishi mjini wako kwenye, wanaoishi vijijini Wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kutofikia ukuaji timilifu. Tuhakikishe pia jamii ya vijijini inafikiwa kikamilifu na elimu hii ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ili waweze kutoa huduma stahiki kwa watoto wao.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.